Ni wakili wa, nimekuwa nikifanya kazi ya kisheria kwa miaka 16 kwa sasa, na leo saa 8 tutaenda huko LSK Gitanga Road nikiwakilisha makaratasi yangu kuwania kiti cha urais wa LSK. Mwezi ujao tutakuwa na elections, tutakuwa na uchaguzi wa rais wa LSK na mimi nitakuwa nawania kiti cha urais wa LSK. Na kuna zile utaratibu tumeweka kwa manifesto yetu kuhakikisha ya kwamba Law Society of Kenya, chama cha mawakili ni chama ambacho wananchi wanajivunia nayo, ukiangalia mambo ya kikatiba. Ningependa kusema ya kwamba mimi kama nikichaguliwa rais wa chama cha mawakili, tutahakikisha ya kwamba rais wa Kenya ambaye ni William Ruto anafata katiba ya Kenya. Tutakuwa tunatetea uhuru wa mahakama. Tutaelezea rais ya kwamba zile mipango, zile utaratibu ambao wameweka kama chama cha Kenya Kwanza ni vizuri wakiandika sheria, wakipeleka hizo utaratibu kwa bunge, ni vizuri wafate katiba, ile katiba ambayo yeye kama rais wa Kenya alipewa mamlaka na Uhuru Kenyatta. Na tungependa kusema ya kwamba kama ingekuwa hii sheria ya Kenya, hii sheria ambayo wananchi wa Kenya tunafata, hata yeye kama rais angepewa mamlaka na Uhuru Kenyatta. So tungependa kusema ya kwamba wakati wa kura tunaomba mawakili wajitokeze kwa wingi kupigia sisi kura, kwa sababu sisi kama mawakili tunaumia sana. Kuna vitu mingi ambazo tunataka kuhakikisha ambayo tumepea upeo wakati tunawania hii kiti cha urais. So asanteni sana. Mungu awabariki.